Mbunge wa jimbo la Wawi Khamis Kassim Ali amesema licha ya ukarabati huo kuufanya kwa ajili ya kutekeleza ahadi zake, lakini zaidi umelenga kuondosha kero wanazozipata wananchi wanapotafuta huduma mbalimbali.
Leo nimefurahi sana kwa sababu uungwana ni kutekeleza ahadi, na mimi Mwenyezi Mungu kanipa taufiki leo kuweza kutekeleza ahadi hii ambayo kwamba ilikuwa imo ndani ya moyo wangu kwa muda mwingi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha kufika eneo hili kutekeleza ahadi, kwani ahadi ni deni. Pia wananchi wa jimbo hili la Vitongoji, kwanza tushirikiane na serikali yetu, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tushirikiane na viongozi wetu. Na kuhusiana na barabara hii, tuitunze barabara kwa sababu barabara inahitaji matunzo. Sisi kama viongozi tayari tumetoa nguvu zetu kuhakikisha kama wananchi wetu wanapata manufaa katika kazi zao za kila siku. Kwa hiyo tunawashauri wananchi wa maeneo haya kuitunza barabara hii na kuitumia kujiletea maendeleo yao ya kila siku. Hii barabara kwanza itawarahisishia wananchi kurahisisha shughuli zao za kiuchumi za kila siku, wanaokwenda mashambani, wanaokwenda hospitali, wanaokwenda shughuli zao za uvuvi. Hapo mwanzo kabla barabara hii walikuwa wanasumbuka. Kwa malalamiko walikuwa wanapata na wananchi wangu ni kwamba hii barabara anatokezea mgonjwa anakwenda zake hospitali Changuo, lakini kutoka nyumbani kwake mpaka hospitali ni muda wa kutumia dakika moja, dakika mbili. Lakini hali ya uchakavu uliomo katika barabara hii walikuwa wanachukua zaidi ya nusu saa ama lisali. Kwa hiyo nadhani tutakapomaliza barabara hii itawarahisishia hali zao za kiuchumi lakini za kijamii.
Na barabara hii labda utaitengeneza kwa kiwango gani hasa?
Barabara hii nitaitengeneza kwa kiwango cha fusi kwanza, lakini tuna adhma ya kuiombea serikalini na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi tumepata rais msikivu, rais anayependa watu, rais wanaoshughulikia shida za wananchi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa uongozi tulionao wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Hussein Hassan Mwinyi, tukipeleka maombi yetu tunaamini kwamba barabara hii kwa muda mchache tayari tutapatiwa lami.
Nao baadhi ya wananchi wa Kibokoni na madereva wanaotumia njia hiyo wamesema ukarabati huo utasaidia kuondosha usumbufu waliokuwa wakiupata.
Tulikuwa tuna tabu ya gari ya kuwa sie wanawake hasa ujauzito. Tukitaka nini tuondoka kwenda mpaka barabarani huko kufuata gari. Ndio tabu tuliokuwa nayo ya barabara, lakini sasa hivi tunashukuru sana kututengezea barabara.
Mwaka huu tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa wenzetu haka fanyia imani maana kama njia. Kisha akichukuliwa mzazi kutoka Kibokoni mpaka hospitali kote ni vitongoji cha Changuo, kesha kufa hapo sasa njiani. Kwa hivyo sasa hivi tuna imani kwamba kutoka Mungu ataweza kupita. Hili tunashukuru sana.
Kwa kweli najisikia faraja sana kutengenezewa njia hii, sababu tulikuwa na usumbufu mkubwa wa vyombo vyetu, tulikuwa hatuna faka ya nafsi kiasi fulani, lakini sasa hivi tunajisikia faraja sana.
Tabu tuliokuwa tukipata, barabara ilikuwa ni mbovu, ina mashimo, watu wakipita huwa wanaanguka. Kwa hiyo tunafurahia sana kutengezewa njia vizuri sana.
Awali diwani wa wadi ya Kibokoni Ali Yussuf Juma amepongeza hatua ya mbunge wa Wawi Khamis Kassim Ali kwa kuifanya ukarabati barabara ambayo kwa miaka mingi imekuwa na uchakavu.
Leo tunajenga hii barabara kilomita 5, na alisema kwamba wananchi alikuwa ahadi kwamba tukimpa kura basi tukimpa ridhaa ya wananchi basi yuko tayari kuijenga barabara hii. Na barabara hii ni miaka 30 kutoka ilipotoa greda. Miaka 30 haijatoa tena isipokuwa mpaka leo. Wabunge wote na wakilishi wote walioingia hapa basi hawajaifanya suala kama hilo kama ili alilofanya mbunge wa leo Hamisi Kassim. Mbunge Hamisi Kassim ni mtu mzuri sana, kwa sababu ahadi zake akitoa ni lazima atekeleze, na kashalitekeleza nyingi na ataendelea kutekeleza.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.